Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kweye ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao uliwakutanisha De Agosto kutoka pale nchini Angola dhidi ya klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi umeweza kumalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 ugenini. Ambangile anasema Simba wamecheza mechi hii utafikiri vile mechi ya mkondo wa kwanza ilishachezwa Tanzania na wamepoteza. Walianza vizuri kwa kumiliki mchezo na kufunga goli muhimu la ugenini, na kipindi cha pili wakafunga duka lao na kucheza kwenye counter attacks. Hii ni professional performance. Simba wakiwa na mpira walikuwa na shepu ya 4-2-3-1, Mzamiru na Kanute kwenye kiungo, wakati Chama kwenye namba 10 kukamilisha mstari wa viungo watatu washambuliaji nyuma ya Phiri. Huku bila mpira wanabadilika kutoka 4-2-3-1 kwenda 4-4-2 wakibaki juu dhidi ya mabeki wawili wakati ya De Agosto, na hapo ndio shida ya De Agosto ilipoanzia. Kwa nini? Ukikutana na timu inayozuia kwa 4-4-2, maana yake wewe ni lazima uanze kufanya build up na wachezaji watatu nyuma au kiungo mzuiaji mmoja na kuwa nyuma ya Chama na Phiri kutengeneza pembe tatu, na fullbacks wote wawili wanatakiwa kuwa mstari mmoja na kiungo mzuiaji. Hapo ndio inakuwa rahisi kutoka nyuma na kufikia kwenye kiungo na kulazimisha wapinzani kukabia chini zaidi. Movements za Chama ziliwamaliza sana De Agosto, maana Chama hakuwa tu namba 10 wa kucheza eneo moja, bali alikuwa anafanya rotations na Okrah lakini pia na Kibu. Dhumuni lake kubwa ni kutafuta spaces kila akipokea mpira, lakini pia ndio mashambulizi mengi ya klabu ya Simba aliweza kupitia kwa Chama. Pongezi kwa Mgunda, kipindi cha pili akiwa mbele kwa goli moja alifanya mabadiliko ya kimbinu sahihi kabisa kutoka 4-2-3-1 kwenda 3-4-3 baada ya kuingia kwa Kennedy Juma kuungana na Inonga pamoja na Onyango. Maana yake bila walikuwa 5-2-3 mpaka muda mwingine 5-4-1, na hapo ndio De Agosto walipata tabu sana kuwafungua Simba. Note, jambo la kwanza, hana sana rangi rangi uwanjani, lakini atakupa energy nzuri katikati ya uwanjani Mzamiru. Jambo la pili, kasi ya Okrah akianza kukimbia zaidi ndani ya penalty box la timu pinzani atavuna penalty nyingi sana. Jambo la tatu, De Agosto wana wachezaji wengi ambao wapo comfortable na mpira mguuni, yani technical players, lakini wanakosa kasi, nguvu na maarifa. Jambo la nne, Chama he is so good. Jambo la tano, Mgunda anaelekea kufungua mlango kwa makocha wazao kuaminiwa tena kwenye vilabu vikubwa Tanzania. Mwisho wa siku, De Agosto 1, klabu ya Simba mabao 3. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.